Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky. Ni wakati mwingine tunakutana na exclusive interview na Davina. Of course, huu ni moja kati ya waigizaji ambao since way back huko tupo mashuleni tunamuona kwenye TV na mpaka sasa tunakutana naye tena katika wakati mwingine na mambo ya vikoba. Mambo vipi sister?
Poa poa, za kwako?
Safi, uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Kitambo sana ulivyo nawaza ni hapa sasa hivi tuko tunakuona kwenye TV enzi hizo na mpaka sasa injini bado mpya kabisa, bodi mpya kabisa.
Sasa haiwezekani.
Bodi mpya kweli nakwambia.
Ah, sio kweli. Shazeeka tena.
Bado bana, hujioni kabisa ni mrembo eh?
Namshukuru Mungu kama bado naonekana mrembo, lakini ni siku nyingi of course. Nimeanza sanaa sasa hivi na miaka karibia 22.
Okay.
Yaani miaka nilikuwa miaka kama 17 hivi.
Na uliingia ukiwa na umri gani? Kwa kweli mishumaa tumeizima. Miaka 20 na kwenye game, unajivunia nini kwa sasa?
Mengi ya kujivunia. Of course, tulianza sanaa siku nyingi kama nilivyokuambia, wakati huo ilikuwa unafanya sanaa kama tu kitu ambacho unakipenda kama hobby tu, lakini sasa hivi sanaa ni kazi. Zamani ulikuwa mtu unaenda, mimi nimetokea Kaole na of course umesema ulikuwa unanifuatilia, najua unajua hivyo. Kwa hiyo wakati huo tulikuwa tunaenda kufanya sanaa, lakini unajikuta unaenda saa ingine hata nauli ya kupanda daladala huna, unatembea kutoka nyumbani mpaka kwenye sehemu ya tunafanyia mazoezi, unafanya mazoezi, unapanga kufanya mchezo, haulipi chochote. Lakini tofauti na sasa hivi ambapo tunafanya sanaa kama kazi na tuendeshea maisha yetu. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo ninayo ya kuongelea.
Hakukuwa na ugumu wote kufanya transformation hii ya kutoka kufanya filamu kama hobby na kufanya filamu kama kazi sasa?
Maisha jinsi yanavyo, maisha yanabadilika. Kila tunavyoendelea kukua, tunavyoendelea kuishi, maisha yanabadilika. Mwanzoni mtu ulikuwa unaridhika. Kwa sasa hivi mtu hawezi akakuita ukafanya kazi yake kwa bure. Yaani hauwezi. Lakini mwanzoni tulikuwa tunaona kawaida. Yaani unaenda pale labda sengine tu umekula tu, umeridhika, mmekula, mmemaliza shooting, umeenda, kazi imeruka kwenye TV, umejiona, umeridhika. Lakini sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi imekuwa ni kazi, ni kazi ambayo inatuingizia pesa ya kutosha tu ya kuendesha maisha, kusomesha watoto, tunajenga, tuna nini kwa ajili ya kazi hii ya sanaa.
Okay.
Kwa hivyo yeah.
Hivyo wakati mnaingia kwenye sanaa kipindi hicho nyumbani kilikuwa kilio kiko wapi zaidi nyumbani kukuruhusu miaka 17 unaingia kwenye sanaa jamani inakuwaje?
Yani, okay, mimi nilikuwa napenda kwanza, huwezi amini. Mimi nilikuwa napenda sana kuimba. Nilikuwa napenda kuimba nikiwa shule kiasi kwamba ilikuwa nakumbuka wakati nasoma mwalimu akiingia, mwalimu wa English akiingia wakati form 2 ile form 1 akiingia darasani, nilikuwa mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Sakina. Tulikuwa tunapenda sana kukopi zile nyimbo za nje. Yeye anajifanya Mariah Carey au Whitney, mimi najifanya yani nani. Kwa hiyo tuna copy zile nyimbo za wao wale wanamuziki wa nje. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuimba, kwa hiyo nilikuwa na expect kwamba baadaye nitakuja kuwa mwanamuziki. Lakini maisha, ndio maana nakwambia maisha yanabadilika, wanasema expect unexpectable. Yani ni kitu ambacho sikutegemea kama nitakuja kuwa mwigizaji. Lakini baada ya kumaliza shule, wakati nasubiria majibu ya form 4, nikajikuta nimekaa tu idle, sina cha kufanya. Naenda English course na narudi nyumbani, lakini kuna ule muda kipindi kile ndo Kaole iko juu. Kaole iko, yani unaangalia michezo ya Kaole, unajua ile tunachanganyikiwa, yani like kama. Kwa hiyo nikajikuta nina mtu ambaye namjua Kaole, nikawa naenda kumtembelea pale, naenda kumtembelea nikiwaona pale kina Biko wakati huo kina Sinta, unaona I wish Sinta, yani ukimwangalia kwanza ukimuona una kama umemuona Beyonce.
Enzi hizo sinta sinta kweli.
Kwa hivyo nikajikuta pale, wakati niko pale nakumbuka marehemu Mzee Kipala alivyoniona akaniambia tu, binti unapendeza ukiwa mwigizaji. Mimi sijaamini, yani mzee ananiambia mimi how come? Wakati huo nakumbuka nilikuwa niko kwenye kundi la Doki. Doki alikuwa na kundi lake na yeye. Niko na kina Masanja, yani ndo tuko tunaendaenda hatujui hata, yani tunaenda tu kama kupoteza muda. Lakini yule mzee alivyoniambia hivyo, akaniambia kuna interview hapa siku fulani. Sasa wakati huo mimi naondoka nyumbani kwenda huko, babangu hajui naenda wapi, anajua tu naenda labda kutembea tu na rafiki zangu. Lakini baadaye sasa nimekuja kuingia Kaole. Kiukweli ilikuwa mtihani sana kwa babangu. Yaani ilikuwa mtihani kiasi kwamba aliniambia kama utakopa huko nyumbani kwangu, yaani alinifukuza nyumbani.
Ukaenda wapi?
Nikaenda kuishi kwa rafiki yangu. Rafiki yangu alikuwa anaitwa miaka 10, yeah, of course kwa muda nilikuwa hapana, yani mimi nimeanza sana miaka 17 lakini nikiwa shule, yani ile sanaa ya shule ile naimba imba, maigizo ya shuleni, lakini kuingia rasmi Kaole wakati huo nakumbuka ilikuwa miaka 19.
Miaka 17. Muda huo tayari muda ushasogea sogea hapo.
Miaka 19 20 hapo. Kwa hiyo nilivyokuwa Nimeambiwa kwamba nimeanza kuonekana mchezo wa kwanza kwa sababu baba amekuja kujua baada ya kuonekana. Anaambiwa naenda kwenye kauli hivi na hivi, mtoto wako tumemuona. Mwanzoni akasema kwa sababu alikuwa anachukulia zamani sanaa kama uhuni tena ndo mtoto unapotea tena hivyo. Kwa hiyo baba akawa sasa na mimi kutoka tena inakuwaje, nimeshawekwa kwamba nitoke tena kuonekana kule. Mimi nikamwambia bana, baba akaniambia yani mimi sitaki kukuona nyumbani kwangu. Of course ni muda kama wiki tu nikawa nimeenda kwa rafiki yangu, lakini baadaye akakaa na baba zangu wakubwa wakamuelewesha. Bas babangu akaelewa na uwezi amini baadaye akawa so proud yani, hey, tumemwona yeye binti yangu huyo. Yani yeye mwenyewe akawa tumemwona yeye binti yangu, kwa sababu niliendelea baadaye na shule lakini nilikuwa naigiza.
Miaka 20 unakaa kwa rafiki yako, maisha yalikuwaje kwanza?
Of course sio
Kama au tayari kwa kuna mambo kusema kama tayari Davina ameshaanza mambo yake, kuna msaada fulani hivi yuko pembeni.
hapana, hapana, hapana. Nilikuwepo, huyo rafiki ni kama ndugu yangu, alikuwa anaitwa Shishi Mwasiti, alikuwa anajiita Shishi wakati huo. Yeye dada yake alikuwa anakaa na dada yake ambaye ndo dada yangu sasa. Alikuwepo kama tulikuwa kama family friend kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu sana, kwa hiyo tulikuwa tunajuana sana na dada yake ananipenda. Kwa hiyo kwenda kukaa kwao nilikaa nakumbuka kama wiki mbili. Baadaye yani ni sio kwa muda mrefu, yani ni just hata mwezi haukufika baba akaelewa. Kwa hiyo ikawa kama vile niko tu nyumbani pale. Yani kama tu kwa ndugu yangu. Lakini baadaye baba akaelewa, akaniambia basi natakiwa kuendelea na shule hata kama napenda hicho kitu lakini niendelee na shule. Ndio hapo nikajiunga Magogoni, naendelea na chuo huku nafanya sanaa.
Okay, sawa. Davina, najua kwenye industry lazima kunakuwa kuna drama fulani hivi.
Yeah.
Sasa hivi tumeona mitandao ya kijamii watu wamekuwa wakiitumia hasa wasanii kuleta drama, kuchangamsha game tunasema hivyo. Katika enzi zenu ni sehemu gani ulikuwa ukiandikwa unasema kwamba okay fine, yani zile drama zilikuwa katika, mlikuwa katika hali gani au mlikuwa mnaishi katika uhalisia tu wa kusukuma kazi zenu peke yake?
Yeah. Ama kiukweli mimi sipendi drama.
Kuwai
Kama ni mtu ambaye unanifuatilia, najua unajua hivyo. Nakumbuka zamani ilikuwepo hakuna mambo ya Instagram, hakuna ya kulikuwa kuna magazeti tu kipindi hicho nakumbuka Ijumaa Q.
kiandikwa huko?
Makiu, Maijumaa, sijui Amani. Kwa hiyo kuna watu walikuwepo mtu anafanya, nakumbuka hata siwezi kutaja majina ya watu, lakini kuna mtu anaweza akajitangaza.
Okay, of course.
Nakumbuka kuna mtu mmoja alijitangazaga kwamba yeye ni bikra. Basi akaandikwa hivyo, baadaye anaibuka mambo, watu waliokuwa nao wanajitokeza, lakini
Na yupo mpaka sasa kwenye industry.
sijui kwa sasa hivi. Kwa hiyo na mfano, lakini mwingine anaweza akaja akatengeneza mimi labda wanamuziki, mtu anakufuata, mimi mwenyewe nishafuatwa.
Tutengelee trend.
Mwanamuziki anasema tutengeneze, tutengeneze.
Na kwa kipindi hicho inatajwa kwamba watu wa filamu ndio mko juu kuliko wanamuziki.
Yes. Kwa hiyo wanamuziki, mtu ametoa singo yake anakufuata, Davina, mimi nataka tutengeneze skendo. Tujifanye wewe mpenzi wangu, sijui tufanye hivi na hivi, alafu tuandikwe. Umeona yani sina hapana. Mimi sijawahi, yani sijawahi kutengeneza kitu, lakini najua vilikuwa vinafanyika hivyo vitu.
Kitu gani wewe katika kipindi chako ulishawahi kuandikwa na kilikishtua sana kipindi hicho sasa cha uigizaji?
Sababu kuna watu nimewashuhudia. Kitu ambacho nimewahi kuandikwa kikanishtua, kuna msanii nishawahi kuandikwa naye kwamba natoka naye.
Nani?
Alikuwa anaitwa Mike Sangu.
Okay.
Mike Sangu alikuwa ni mume wa rafiki yangu Tea. Lakini sijui ikawaje, nadhani ndo katika hiyo unajua na waandishi wa kipindi kile jamani. Mtu anakutegea picha hata umekaa hivi unaongea na mtu akipata picha yako tu mko close tayari imekuwa habari.
Kina Imelda. Si ndio enzi zao kina Imelda.
Maana sitaki kumtaja mtu. Kwa hiyo roho iliniuma sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu, alikuwa mume wa rafiki yangu na
Anajijua mwenyewe. Nasikia mlimpekea mpaka mkagombana.
Tea alikuwa anaelewa, alikuwa alicheka sana. Ila mimi na Mike ndo nilikuwa naogopa hata kuongea naye kwa sababu ni kitu ambacho kiliniharibia. Unajua kuandikwa kitu ambacho hujakifanya alafu kitu kama kikubwa kama hicho ya iliniumiza kiukweli kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa uongo.
Cha masuala ya familia.
Ilifika wakati tumekutana sijui kwenye issue gani, sisi wasanii zamani tulikuwa tunakutanaga Readers. Kwa hiyo kuna siku sijui naondoka, Mike sijui akawa anapita karibu na gari yangu akaandika kwamba sijui ameshuka kwenye gari. Yaani wakawa wanatengeneza hizi, yani kitu ambacho I swear ni kitu ambacho kiliniumiza sana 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 kwa sababu of course Tea mwenyewe ni yani alikuwa anacheka kwa sababu anajua kwamba hakuna na haiwezekani kitu kama hicho.
Okay.
The way tunaishi na the way ambayo nawaheshimu. Lakini ndio hivyo, ukishakuwa na umaarufu kidogo lazima ukubaliane na yote.
Okay.
Ya mengi mengi tu alikuwa anaandikwa ambayo hayana ukweli, na hata hivi karibuni nikaja kuandikwa nimezaa na mtu ambaye Sio kweli. Yaani mtu ambaye namheshimu, unajua mtu ambaye hata sina utani naye.
Na
Unajua kwa sisi wasanii
umepata mtoto au ni kwamba umeambiwa kwamba umepata mtoto afu hujapata mtoto?
nilipata mtoto. Watu wakawa hawajui nime mtoto wa babake, yaani hawajui mwanaume wangu. Kwa hiyo wakasema nimezaa na mtu ambaye ni mume wa mtu, lakini alikuwa ni kiongozi mkubwa sana serikalini.
Mume wa mtu.
Kwa hiyo wakawa wanaiandika vile, ikawa inaenda kwenye mitandao. Sasa hii nazungumzia sasa hivi kwenye my Instagram manini kwamba nimezaa na mheshimiwa fulani, kitu ambacho sio kweli. Of course hicho pia kiliniumiza kwa sababu yani walimuongelea mtu ambaye ana maisha na familia yake. Yani mpaka mimi nikawa nasema hivi hata ile familia inaangalia kile kitu, kwa sababu mimi niko kwenye siasa, alafu mtu anakuja kukuandika hivyo kiasi kwamba sasa unakuwa hata unaogopa kufanya kazi na watu ambao unaandikwa nao.
Baba mzazi wa mtoto ilikuwaje? Ikuleta shida kidogo kuna?
Haikuleta shida kwa sababu alikuwa anaelewa ukweli wote yani.
Kuleta mambo DNA inakuwaje unaandikwa hivi?
Kwa hiyo na yeye hakuweza kuleta hivyo kwa sababu alikuwa ananifahamu vizuri na alijua hivyo vitu vimetokea kwa sababu gani baadaye. Ingawa kwa watu wake wa karibu walikuwa wana, lakini yeye kama muhusika alikuwa anaelewa kwa sababu ya mazingira ambayo tulikuwa tunaishi, anajua hamna kitu kama hicho.
Sawa. Hii pengine ni sababu ambayo inakufanya wewe kuhofia sana kujiexpose kwenye mitandao. Na nimepewa tetesi umefunga ndoa hivi karibuni eh?
Hiyo sababu inafanyaje kwanza?
Umefunga ndoa hivi karibuni?
Yes.
Okay. How is it maisha ya ndoa na nini?
Yako vizuri.
Kwa sasa of course usha experience huko nyuma eh?
Yeah, yako vizuri.
Kwa sasa hivi ni maisha mapya mengine tena ya ndoa kwa awamu nyingine tena.
Yes. Yes. Yako vizuri, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Okay, ukupata uoga wa kuingia kwenye ndoa tena kwa sababu mtu ukishaingia kwenye ndoa ukatokea mmeachana, watu wengi wanakuwa na hofu kwamba sasa nitaenda kuyakuta yale yale, maana watu walikuwa kwenye ndoa waliotoka na waliopo sometimes wanatutisha, wanasema jamani, ndoa sio masiara. Wewe kukutisha?
Haikunitisha kwa sababu unajua maamuzi. Mimi ni mtu ambaye huwa naangalia nafsi yangu. Yaani sitaki kumfurahisha mtu, like kama nivumilie ndoa ina matatizo, nivumilie kwa ajili kwamba nikifanya hivi jamii itanichukuliaje. Lakini vitu ambavyo nakumbana navyo ndani, mimi ndoa yangu niliondoka mwenyewe. Yaani sikupewa taraka, siku nini, yaani niliamua kuondoka mwenyewe baada ya kuona mambo ambayo yako pale mimi siendani nayo na vitu ambavyo vinatokea, nikajikuta hapa nitakuja kuharibikiwa maisha yangu.
Okay.
Kwa hivyo hata kuja kuamua tena kuingia kwenye ndoa ni maamuzi yangu mwenyewe, na nilikuwa nimeshajiridhisha kwamba ninatakiwa kufanya hivi kwa sasa hivi. Kwa hiyo sikuogopa kwa sababu sikulazimishwa.
Kwa hiyo masuala ya kwenye mitandao kusema kwamba jamani, je, nibaki kwenye ndoa nionekane mwanamke mwenye ndoa, we huna haja ya kubembeleza mtu ili kuingia kwenye, ili ubaki kwenye ndoa.
Hapana. Ya, sio hivyo kwa sababu mimi ni kiongozi wa wanawake mkoani kwetu, mimi ni baraza wa mkoa. Kwa hiyo naonaga wanawake wengi wanakuwa naongea nao wanakuwa na matatizo kwenye ndoa zao. Mtu anakuwa na matatizo labda saa ingine anapigwa na mume wake, anapigwa, akitoka kukutana naye barabarani anakuambia nilidondoka bafuni, kavimba labda uso nini, anasema nilidondoka jana, kumbe kapigwa. Sasa mwisho wa siku watu wengi wanapoteza maisha wanawake kwa sababu ya kuficha kwamba nionekane niko vizuri na mume wangu, kumbe ndani ya ndoa ni vipigo, ni manyanyaso. Kwa hiyo mpaka mwisho anajikuta anakufa, anaacha watoto. Kwa hiyo mimi hivyo vitu huwa sivi entertain, na mimi ni mmoja ambao wanapenda sana kuongea na wanawake wenzangu kwamba yani mtu usivumilie unyanyasaji wa kijinsia katika ndoa. Kuna unyanyasaji wa aina nyingi, mwingine ndo anapigwa hivyo, mwingine mwanaume wake anafanya umaraya. Yani ni wanawake na wanawake 10 20 huko nje, unasema nivumilie, mwisho wa siku unakuja kupata maradhi. Kwa hiyo kupata maradhi inakuwa faida kwa nani sasa?
Okay.
Wewe ndio unaacha watoto.
Pesa ina nafasi gani kwenye maisha yako hasa mahusiano?
Pesa haina nafasi kubwa kwenye maisha, kwenye mahusiano yangu, kwa sababu mimi mwenyewe na uwezo wa kutafuta pesa. Ukisema nikiweka pesa iwe kwenye nafasi kubwa kwenye mahusiano, ndo hapo mtu unataka unavumilia vipigo kwa sababu tu mume wangu ana pesa, nikiondoka nitaishi vipi? Unavumilia manyanyaso, mwanaume anakuonyesha wanawake 20 30, unasema kwa sababu ana pesa, no, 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 nivumilie.
Ushazoea kuwa spoiled.
Lakini mwisho wa siku unakuja kupata maukimwi, unakuja kupata maradhi tofauti tofauti ya kujitakia kwa ajili ya pesa, hizo pesa unaziacha. Kwa hivyo pesa na uwezo wa kutafuta, lakini heshima.
Okay, sawa. Swali langu la mwisho Davina, nikuache kidogo ukapumzike na mambo ya vikoba ukiwa kama balozi. What I heard ni kwamba Una mtoto mkubwa, right, na inasemekana kwamba haukuwa kwenye maelewano mazuri, yani hauna ukaribu, eti maelewano mazuri. Hauna ukaribu sana na mtoto wako kwa sababu ya mtoto yupo sana kwa baba. That's true kwanza. Hebu generation hii ya sasa hivi ni maneno kama unavyosema. Weka hili clear. Inasemekana kwamba baba mtoto amemhold mtoto, hauna nafasi na ukaribu sana na mtoto wako ambao uko na
Ilikuwa zamani, sasa hivi niko karibu na mtoto wangu.
amesha sort kila kitu kiko fresh.
Yeah.
Sawa. Na pengine hapo hapo unaweza ukamshauri nini, kwa sababu hii issue ya watoto kwa kati ya wazazi, watu wakishazaa mkija mkiachana, unakuta sometimes mama anaweza akamhold mtoto akambania baba kumuona mtoto, hata kama baba anamhudumia. Yani kuna barriers nyingi zinawekwa kuhusiana na issue nzima ya mahusiano na mtoto, lakini mwisho wa siku anayekuja kuathirika pale ni mtoto. Unaweza ukawaambia nini wazazi ambao wamepata mtoto lakini hawako pamoja?
Mtoto, yes. Mimi rai yangu kwa niseme single mothers na so of course hii haiko kwa wanawake tu na wanaume, kwa sababu kuna mwingine mwanaume mwanamke ndo anamng'ang'ania mtoto, hataki babake amuone. Hiyo ni mbaya sana. Mimi naomba kwa sababu katika mahusiano nyinyi wawili mnapofarakana baba na mama, yani mtoto msimuingize katika mfarakano wenu. Mtoto anatakiwa apate upendo wote wa baba na mama, kwa sababu yeye sio kosa lake. Unavomfanyia hivyo unamnyima haki yake ya msingi. Ya, unamnyima haki yake ya msingi, ndio maana baadaye mtoto anakuja kukua. Kwa mfano ukishamjengea kwamba baba yako 1 2 3, baba yako 1 2 3, mtoto anakuja kukua na chuki kwa babake. No, tunaona mifano mingi, siwezi kuitaja mifano mingi.
Tunaona.
Yes, hapa hiyo mtoto anasema mimi nimeishi na mama, babangu alinifanyia 1 2 3. Lakini pia kuna baba wengine mtu anaweza akawa mama akajitahidi mtoto awe karibu na baba, lakini baba naye akawa sasa hiyo kuna njia mbili tofauti. Baba akishakuwa hivyo, ni kweli haki ya mtoto kumdharau, kumkataa baba yake, mtoto anakuwa na haki hiyo. Lakini kuna yule baba anakuwa anamhitaji mtoto, lakini mama anamhold, hataki baba yake amuone, hiyo ni mbaya. Lakini pia na mzazi wa kiume kwamba amemchukua mtoto wake, hataki mama yake amuone, hiyo ni mbaya, ni kumuumiza mtoto.
Okay.
Unakuwa unamkosesha mtoto haki zake za msingi.
Okay. Nikiangalia kwenye simu yako hapo sasa hivi, kwenye playlist ya ngoma ambazo unazisikiliza sana kwa sasa ni ngoma gani?
Mimi nampenda Zuchu jamani. Nyimbo nyingi sana, nyimbo zake yani.
Nampenda sana. Ni za Zuchu. Okay. Kwa wewe ni Zuchu, Zuchu na wewe.
Yani mara nyingi napenda kusikiza nyimbo za Zuchu na huyu nani? Nani mke wa Billnass?
Nandy.
Nandy. Napenda nyimbo zao. Of course mimi ni mpenzi wa nyimbo, mpenzi sana wa muziki. Kama nilivyokuambia zamani nilikuwa napenda kuimba. Kwa hivyo na wao style yao ya kuimba, yani usijui umeona eh?
Mule mule yani. Okay.
Yes, kwa hiyo ni watu ambao nawapenda sana wadogo zangu, wanaimba vizuri.
Shukrani sana dada.
Asante.